فيه شهوة جنسية.
Huku akihutubia waumini wa Kiislamu katika msikiti wa Jamia hapa jijini Nairobi hii leo, naibu mwenyekiti wa msikiti huo Abdulatif Essajee amewataka majaji watatu wa mahakama ya juu wajiuzulu. Kisa na maana, waliendeleza ajenda ya Umoja wa Mataifa na Marekani kwa kukubali makundi ya mashoga na wasagaji katika nchi za Afrika.
Definitely, there is an increasing push by the Western countries, as well as organizations to promote LGBTQ in African countries like Kenya. And this was clear during the visit of the former president of USA, Barack Obama, in 2015, when he openly came to Kenya and pushed the case for homosexuality rights. But former President Uhuru Kenyatta told him on his face that we will not sacrifice our inherent religious and traditional value. It was open.
Essajee amesema kuwa msimamo wa dini ya Kiislamu ni kuwa makundi hayo hayapaswi kukubaliwa humu nchini, kwani ajenda fiche ni kumaliza familia. Essajee amewatahadharisha wazazi kuwa waangalifu katika masomo ambayo watoto wao wanapata shuleni, kwani kuna ajenda ya makundi hayo ya kuwapotosha watoto kupitia elimu.
You need to be careful where you have subjects like sexual reproductivity. Those are the kind of terminologies that are actually used in these schools.
Siku 10 zilizopita, naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, Njoki Ndungú na Smokin Wanjala walikubaliana na uamuzi wa kuwa ni haki kwa makundi hayo kusajiliwa, huku majaji Mohamed Ibrahim na William Ouko wakitofautiana na uamuzi huo.
أيها الأحبة في الله.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.